Wanajeshi sita wa Nigeria wanaojumuisha maafisa wakuu wawili na wafanyakazi wanne wameuawa na wanamgambo katikati mwa jimbo la Niger. Uthibitisho huo ulitolewa baada ya shambulizi dhidi ya timu ya doria iliyokuwa eneo ambalo majambazi wanaendesha shughuli zao katika eneo la kati la Nigeria. Wanajeshi hao waliripotiwa kupigwa risasi na kufariki katika shambulizi la kuvizia walipokuwa wakiitikia wito baada ya kupigiwa simu ya kuomba msaada Ijumaa usiku, huku taarifa zikiarifiwa kuwa afisa mmoja wao pia alitekwa nyara, lakini jeshi halijathibitisha hilo. Lakini magenge yenye silaha yanayojulikana na wenyeji kama majambazi yamelaumiwa kwa kulenga vikosi vya usalama katika mashambulizi mengi. Msemaji wa jeshi Jenerali Onyema Nwachukwu alisema wanajeshi hao waliwaua washambuliaji kadhaa na kukamata baadhi ya vifaa vyao na mpaka sasa haijabainika ni nani aliyetekeleza shambulizi hilo. Hata hivyo, jeshi la Nigeria limeapa kulipiza kisasi kwa mauaji hayo, ambapo taarifa ya jeshi ilisema idadi ya washambuliaji wameuawa na wengine bado wanafuatiliwa. Huku hayo yakijiri, mamia ya watu wamefanya maandamano huko Agadez kaskazini mwa Niger, wakitoa wito wa kuondoka mara moja kwa wanajeshi 1,000 wa Marekani walioko huko. Maandamano hayo yameitishwa na mashirika yanayounga mkono mamlaka ya kijeshi yaliyochukua uongozi mwaka jana. Tukio hilo limefanyika siku mbili baada ya Marekani kukubali kuondoa vikosi vyake katika taifa la Sahel kujibu uamuzi wa mwezi uliopita wa serikali inayoongozwa na jeshi mjini Niamey ya kubatilisha makubaliano yaliyoruhusu majeshi ya Marekani kufanya kazi nchini humo. Marekani pia ilikubali kufunga kambi ya ndege zisizo na rubani kutoka eneo ambapo inaendesha operesheni dhidi ya makundi ya wapiganaji wa Kiislamu, huku waandamanaji wakionekana wakiwa wamebeba bendera za Urusi pamoja na Burkina Faso, Mali na Niger. Viongozi wa kijeshi katika nchi hizi wamekuwa wakiimarisha uhusiano na Moscow. Niger iko katikati eneo la Sahel barani Afrika ambalo linachukuliwa kuwa kitovu kipya cha kimataifa cha kundi la Islamic State. Marekani imetegemea Niger kama kambi yake muhimu kwa kufuatilia shughuli za kikanda za wanajihadi. Makumi ya wakufunzi wa kijeshi wa Urusi wamewasili Niger katika wiki za hivi karibuni, wakileta mfumo wa hali ya juu wa ulinzi wa anga. Shambulizi hilo linafanyika wiki chache baada ya wanajeshi wengine 16 kuuawa walipokuwa wakijibu mapigano kati ya jamii zinazohasimiana katika jimbo lenye utajiri wa mafuta kusini mwa Delta. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter.